Kwanza. Laiti ningepata mtu mmoja akanisomea hapa madhabahuni kwa niaba ya wengi, tukamsikiliza ili twende sambamba na hii ratiba ya leo. Karibu. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Kwa taarifa, yaliyoinuka kwa kuletea magonjwa ni roho iliyokuwa inapambana na mafanikio yako. Wakati unakwenda kutafuta nafasi ya kupanda cheo, maana yake ni daraja na kupanda katika mafanikio. Lakini hizi roho ziliona unakwenda na zikatuma mikono yake kwenda kukushika. Kwa zikatupa kitu ili usiweze kuendelea. Na mimi niseme siku ya leo naweza kuitaja kama siku yako ya neema ya Mungu kufunguka kwako.
Amen.
Sisi tunamwamini Mungu katika viwango vyote, haijalishi. Ndio maana nilikuwa nakwambia ukiwatafuta watumishi Arusha, unajua watu wanapenda kumwangalia mtu kwa muonekano wake, na hiyo ni shida. Yaani hiyo ni shida, kumwangalia mtu jinsi alivyo. Sasa hivi kidogo kamwili kamekuja. Nataka tuanze kujifunza neno hili, alafu twende kwenye neno. Kutakuwa na pointi mbili katika somo langu. Maandiko ni mengi, lakini nitaokota vitu viwili katika hiyo. Yako mengi ya kuokota, lakini yatakayokuwa ya msingi kwako leo ni mawili. Yapo yatakayokuhusu na yapo yatakayoihusu safari yako ya imani. Naomba unisomee
Amina, bila kumsahau mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Matendo ya Mitume 6 kuanzia ule mstari wa kwanza unasema,
6 mstari wa kwanza. Naomba mic nzuri, kama hiyo inapiga kelele, naomba tusikike vizuri.
wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao,
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wanaongezeka hesabu yao.
palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi.
Sikiliza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu. Na hili naomba nianzie hapa. Naomba uelewe kwamba sisi ni wanafunzi wa Jehova, wanafunzi wa Yesu Kristo.
Amen, amen.
Na kila mmoja ana kazi au wajibu wa kufanya wanafunzi wa Yesu tuendelee kuongezeka nini? Hesabu. Sema amina.
Amen.
Wanafunzi, unajua kuna waumini na wanafunzi. Sifa ya mwanafunzi ni mtu ambaye anajifunza kila itwapo leo.
Amen.
Mwanafunzi ana sifa ya kukosolewa na kurekebishwa pale ambapo amefanyaje? Amekosea. Ndio wanafunzi. Ukimwona mtu anarekebishwa mahali alipokosea ananuna, sio mwanafunzi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mwanafunzi anafurahia kuwekwa sawa pale ambapo ameenda tofauti. Neno hili ningependa watu wangekuwepo wanafunzi wote. Na mwanafunzi ukikosa kipindi siku ya mtihani inakuwa kazi kujibu maswali. Ndio maana ya mwanafunzi. Mwanafunzi utamwona mwanafunzi anasoma usiku na mchana, lengo lake anataka kufaulu. Maana usuli au faida au kilicho bora kwa mwanafunzi ni kufaulu siku ya hitimisho yake. Ndio maana mwanafunzi aliyesoma baada ya kuandika mtihani huwa anasubiri matokeo kwa hamu. Sasa hivi, zamani walikuwa wanapaka waende kuangalia shuleni walikobandika au kwenye ofisi ya kata na wapi matokeo. Sasa hivi watu wanakuwa wanafuatilia kwenye mtandao, wanaangalia matokeo yameshatoka, anamsumbua mama au baba au yeye mwenyewe anakuwa busy kuangalia matokeo. Kanuni ya mwanafunzi ni kutaka kujua, na ili ujue ni lazima ufundishwe, apatikane mwalimu anayekufundisha. Ndio maana Yesu sehemu moja neno kubwa anapewa kwamba wewe ni mwalimu. Wanamuita mwalimu mwema. Ndio ndio alikawaambia. Lakini mwanafunzi ni mtu ambaye ana kiu, anataka kujua. Wako wanafunzi ambao wao wanasoma ili mradi asome amalize, lakini hana kiu ya kufaulu.
Amen.
Na kuna mwingine anajua kabisa kichwa changu mimi ni sifuri. Kwa hiyo haya Kusoma yananichosha, sielewi. Na kwa sababu nyuma kuna watu wanamshinikiza aende, anaenda kwa kutimiza wajibu. Kwa wakati wengine wanasoma kwa kiu, yeye anafanya mizaha na kucheza. Miaka ile sisi tunasoma, niliwahi kuambia kulikuwa na vituko sana wakati ule. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa darasa la juu kwetu. Wakati wa mtihani wa darasa la saba, wakati anajaza, yeye alikuwa ni jamii ya Waarabu hivi. Alikuwa anasimamia mgahawa wa kwao. Na kiukweli hakuwa vizuri kabisa hata kidogo. Kwa hiyo wakati wa kuandika mtihani, jamaa aliyekuwa naye alikuja kutuchekesha kutuambia kwamba yeye alikuwa anajaza, yani anaelewa kabisa mimi hapa siwezi kupata hata kidogo, siwezi kufaulu. Kwa hiyo anajaza tu. Anajaza mandazi 6, vitumbua 4, mkate, supu ya samaki. Anajaza, yeye anajua kabisa mimi hapa hamna chochote. Anajaza. Na akasema mimi bwana hicho. Lakini kuna mtu anataka katika ulimwengu wa roho, kuna mtu pia anatamani nifaulu, nitoke darasa hii ni ulikuwa una hekima ndogo, kuna wakati unatamani hekima yako iwe kubwa. Nyosha makofi yaeleweke kwa Jehova aliye hai.
Amen.
Sema anatamani, sio ameokoka tu, sio nasali tu, anatamani atakapokuwa wachawi wapate shida.
Amen.
Hiyo ndio eneo ya ufaulu katika wokovu. Asema wanafunzi wakazidi kuongezeka. Unajua kusoma Biblia hii kuna raha sana. Kuna maneno ya Biblia mimi nasoma waga nasikia hata kushiba bila kula. Sema amina. Ndio kuna wakati mimi nasikia kuongezeka. Anasema wanafunzi walipozidi kuongezeka. Ukitaka raha ya hili somo, angalia sifa za wanafunzi ni zipi. Anzia hapo tu. Mwanafunzi sifa zake zikoje? Mwanafunzi mzuri anatamani darasani awe wa kwanza. Mwingine anatamani awe kwenye tano bora. Mwingine anatamani atoke juu, na ndio maana wazazi ukagua mara kwa mara na hutamani mtoto aende. Na ndio maana anayekwenda mbele anapewa zawadi. Ngoja nikwambie, hata katika ulimwengu wa roho tano bora wana zawadi zao Jehova anawaandalia. Mwanafunzi ni mtu anakuwa makini wakati wa kipindi, wakati wa somo. Anamsikiliza mwalimu kwa umakini. Anaweza kuuliza. Mwanafalsafa mmoja sema, kuuliza ni kuzuri baada ya kutokujua, ili uweze kuelekezwa na ujue. Sema amina. Mwanafunzi sasa anasema wanafunzi wa acha wanadini, acha waroko, wanafunzi walipoongezeka. Jamani, hebu leo jitoe kwenye ukawaida. Nisitumie neno zito sana, jitoe kwenye ukawaida. Jiingize kwenye darasa la mwalimu Yesu Kristo aliye hai. Na wewe jione kwamba na mimi ni mwanafunzi. Iko siku na wewe usimame mbele ya watu useme pepo niachie na akuachie.
Amen. Amen. Amen.
Mimi niliokoka nikiwa hivi tu mkubwa mkubwa, sikuwa mdogo wala sikuzaliwa kwenye familia ya watu waliokoka. Niliingia kanisani mara ya kwanza, huwa nakumbuka wakati tunaingia kanisani walikuwepo wahudumu kwenye hiyo kanisa la Nasari. Walikuwepo wahudumu wanakuja na nani hii na Biblia hizi Agano Jipya. Msomaji akisema tunafungua Mathayo, washawahi wanakufungulia Mathayo, wanakuonyesha. Wakati hata udili na Mathayo na dili na naye ubiri. Hata kusoma haikuwepo. Hata kusoma andiko sikuwa nasoma, mimi nasomaje? Na wanafungua, akishafungua anakupa. Tulikuwa tunakaa kwenye madawati, maana tulianzia shuleni wakati ule. Anafungua anakupa, anapokea hapo. Natamani kusikia anachokifundisha. Mimi nilikuwa sitamani kukosa ibada bila sababu. Ibada niwepo. Kwa nini? Sijui Roho wa Mungu anamtumia mchungaji kufundisha nini na kitakuwa na manufaa gani kwako.
Amen. Amen. Amen.
Acha leo mtu anasema anaenda kwanza, haendi kwa sababu nyingine, anaenda kwa sababu ya maombi. Yaani anataka aombewe aondoke. Hata kujua neno hataki. Hata kujifunza neno hataki.
Ndio maana utakuta watu wengi wanayumbishwa na huu ulimwengu, anayumbishwa na wachungaji, watumishi wako kwenye mfumo wa aina nyingi. Siku moja nilikwambia kila dini inapoanzishwa ina misingi yake, na hiyo misingi inatoka kwenye Biblia. Haitoki tu hewani, inatoka kwenye Biblia misingi yake. Alhamisi nikawakumbusha kitu kitafundisha siku nyingi kwamba miaka kadhaa lilitokea kanisa duniani, sikumbuki lilitokea wapi na sikufuatilia, lakini lilitokea kwa Tanzania, lilichipukia hapa Kenya. Kanisa ambalo watu walikuwa wanasali uchi. Nani anaweza kusikia hiyo? Nyosha mkono kama unaweza kusikia hiyo kanisa. Sema amen. Ilitokea kanisa wanasali uchi. Alhamisi ilikuwa siku ya Alhamisi, nikamwambia mkifika mlangoni mnakuta mashemasi wako pale. Na mashemasi mnakuta wako uchi. Wamesimama hapo wako uchi mashemasi. Kwa hiyo ufike suti yako uishushe na suruali na kila kitu weke hapo. Ndio uende sasa kusifu. Imetenda mema. Kwa hiyo mashemasi wako pale. Kwa hiyo ufike uvue, sijui ni nguo gani, sijui ni nini umevaa, sijui ya bei gani, hawajui cha bei. Kanuni ni kuvua nguo uweke pale. Kwa hiyo baada ya ibada, ibada imeisha, basi tumemaliza ibada, sijui walikuwa wanaendesha mfumo gani, lakini bado inapoisha unaenda unaangalia nguo yako, gauni yako, sijui suruali iko wapi, ndio uchukue uanze kuchomeka miguu. Unaondoka kwamba ibada imefanyaje? Imeisha. Lakini cha kushangaza, walipoulizwa na waandishi wa habari baada ya serikali kuifungia, walipoulizwa kwamba kwa nini wenzenu wanasali wamevaa, nyinyi mnasali uchi, wakasema no, hawa wanaosali wamevaa wamekosea, hawajui maandiko. Nikuuliza wewe mwandishi wa habari, unasomaga Biblia? Akasema ndio. Adamu na Hawa bustanini walikuwa wamevaa, walikuwa uchi? Mwandishi akasema walikuwa uchi. Akasema ndio, walipovaa ndio walikuwa wamepata dhambi. Kwa hizi nguo ni mashetani. Kwa hiyo unatakiwa useme na Mungu ukiwa huko mtu, ndivyo walivyoeleza. Kwa kile kinachoinuka kina maandiko wanayo. Hakutakuwa na kitu ambacho kinatokea kwenye misingi ya dini. Lakini Roho anakurudisha kwenye laini. Ukisoma andiko unaona hawa wana virutubisho vya ushindi.
Amen.
Niwasikia watu wenye imani wanasema amen.
Amen.
Niwasikia watu wenye imani wanasema amen.
Amen.
Nikwambie kingine. Biblia inasema makahaba ni wa kwanza kuurithi uzima. Makahaba. Nikizungumza kahaba, si unajua wanasema wanapatikana kule, sio wanaita wapi kule? Shi nini kule?
Shivers.
Ndio makahaba. Wahubiri wengi wanasema huyo kahaba ataokoka siku moja ataenda na kwenda. Kakudanganya nani? Mungu anajua. Biblia, Yesu anasema, Biblia imeandikwa bila mafumbo Yesu hajasema neno. Kila neno alisema kwa mafumbo. Ndio maana akasema ufalme wa Mungu umefanana na mpanzi. Nyingine zinakuwa kwenye udongo mzuri, nyingine kwenye mwamba, nyingine kwenye nini. Akiwa na maana ni mafumbo. Unaposikia kahaba maana yake ni mtu asiyekuwa na mume mmoja, lakini katika kuhangaika iko saa anampata mume wake, anasema mimi ninaweza kuishi na huyu. Mimi nimeshuhudia kwetu kule kahaba aliyeshindikana akaolewa na akakaa na akazaa watoto na akaishi, isipokuwa katika hatua fulani za makahaba kuna makahaba kama roho, lakini kuna makahaba ambao hawana mwelekeo, yani maisha yamewapiga. Anatafuta, akipata pa kukaa anafanyaje? Anatulia. Sasa maana yake nini? Ni kuna watu ambao anahangaika, leo yuko huku, amesikia huku, ameenda. Huyo ndo kahaba. Mume ni mmoja, Yesu Kristo. Sema amina. Lakini kuna wanaume wengine Unaposikia mume mwenye uwezo wa kutunza na kulea na kuishi ni Yesu Kristo. Kipindi fulani wachekeshaji fulani wakatoa lile soko, wakatoa kichekesho fulani, wakawa wanasema, wakakuta mama mmoja yuko ndani, anasema hakuna mwanaume kama, yuko ndani amejifungia, hakuna mwanaume kama wewe, hayupo mwanaume, wewe ndio mwanaume wa kweli. Kaja mume wake kasimama, anamsikia mke wake, hakuna mwanaume mwingine, wewe ndio mwanaume wa kweli, mwanaume usiyedanganya, mwanaume unayetoa matumizi ya kweli. Mume wake akasikiliza. Sasa anaendelea kuomba, uwepo umemshukia, mlango uko wazi, amekazana, wewe ndio mwanaume, nani kama wewe? Wanaume wote waongo, wanadanganya, hawana lolote, wewe ndio mwanaume. Kasimama. Alipomaliza maombi akasema, kwa huyo ndio mwanaume wa kweli. Sasa leo nenda kwa huyo mwanaume, funga mizigo yako uende kwa huyo mwanaume. Huyu alikuwa yuko sahihi. Mwanaume wa kweli ni Jehova pekee. Sasa unaposema kwamba wanazunguka maana ni watu watulii, yani hajalizika, moyo wake haujapata tumaini la kweli. Akienda huko anasikia huku jamani kuna maombi, anaenda akifika hola, anasema ya nini hapa, huyu mwanaume naye bure tu. Anaenda kwa mwingine anasema jamani huku kuna maombi, akienda anaambia leo utaona uwepo. Akifika wote wamesinzia kanisa nzima, anasema hapo ndo kuna uwepo, anaona bado sijampata. Akiingia akikanyaga sauti ya nabii anasema na
Amen.
yeah.
Amen. Amen.
Akiingia sauti ya nabii anasema yes, mwanaume niliyekuwa namtaka si ndio huyu?
Amen.
Imani kupiga makofi yakaeleweka, Mungu anasikia.
Amen.
Anaenda kwa mwanaume anakuta, basi sikiliza nikwambie, mimi naitwa Pastor Jua Lililoshuka Mwishoni. Nimezaliwa mwaka 1987. Haleluya. Maisha yangu nimewahi kukaa karibia na Rais Kikwete. Siku moja nikapanda ndege nikaenda kule Marekani. Haleluya. Mimi naweza kubadilisha suti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Oh, haleluya. Mimi watoto wangu wawili wako Canada, mmoja yuko hayo tumeletwa huyu, unaona mwanamke mwenye kuelewa sasa, huyu sio mwanaume huyu. Anaona bora niachane na, anasikia hapa, anasikia hapa, anasikia hapa, anasikia hapa. Katika kutangatanga hatimaye anafika ndwi, anasema yes, huyu ndiye nilikuwa nataka. Ukimwambia na shida na 10,000 anakupa 30. Ukimwambia
Amen.
hebu sema amina.
Amen.
Unamwambia Baba, ninaomba Mungu, naomba uniwezeshe kufaulu masomo. Anasema sio masomo na kazi utapewa.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie umeelewa. Sasa wewe sana makahaba iko siku watatutangulia. Sema kuna makahaba katika ulimwengu wa roho. Na wengi mlikuwa hapa walikuwa makahaba. Kuna watu wengi mlikuwa hapa ni makahaba katika ulimwengu wa roho. Huko Msasani, sijui uko wapi. Ukisikia huko na kuna wengine ukahaba bado unanukia nukia. Akisikia kuna huyo, akisikia si wapi kuna nani maandamano huyo, akisikia kuna nini. Mtu aliyempata mwanaume akasema huyu ananiridhisha, anatoa hela, ananihudumia, mafuta ananipa, sio mafuta yale ya nani. Unaona mafuta unapewa mafuta tule tugumu, magumu kama una kimbiza kidole mpaka utumie nguvu. Mafuta yenyewe ya 150. Siku moja nikauliza mamizi bado ipo? Ipo. Mamizi, mimi naikumbuka mamizi sana. Kijipaka unakuwa kama unapewa, yani huyo kwa unachotaka anakupa, na wakati mwingine kabla hujaomba umeletewa. Ngoja nikwambie, unalindwa, yeye anasimama. Siku moja nikasema hata katika mwili unatamani uwe na mwanaume ambaye ni jasiri na mwenye nguvu. Sio unakuwa na mwanaume unapigwa na mtu na yeye yupo tu akasema hivi. Unakuwa ni ile kichekesho kinasema. Anaambia mama, mama, kuna mtu amenipiga. Niko wapi? Twende. Sasa anaenda kukutana na mama nene ndio limepiga mtoto wake.
Ni huyu hapa. Amefanyaje? Baba amempiga huyu hapa. Twende. Mnasemaje? Tunaulizia ng'ombe wa buluu wamepita hapa. Sasa sijaona ng'ombe mimi hapa. Mtoto anambia baba ni huyu amenipiga. Ah, twende mtu mwema huyu. Mwema amempiga. Maana yake ni hofu. Asimame. Ndio maana unapokuwa na Kristo popote unajivunia. Hakuna anayeweza kukutisha. Wangapi wanatuogopa? Ngoja nikwambie leo ukiitwa mchawi usishangae.
Amen.
Acha wapigwe, waharibikiwe, wote wanajivunia ushirikina, maana jina la Yesu ni Bwana. Imani inasema amina kwako, sema amina.
Amen.
Sio umeokoka wachawi kwako. Umelala. Napiga tu usingizi. Yanashuka tu ndani ndani. Ninaanza kuchagua pa kupiga. Ikikukuta wewe ni mnene, unajua kuna watu Mungu ameumba humu ni wanene. Kama chukua, unaamka umevimba. Alafu unasema nataka tupige ukurasa mpya, tuandike ukurasa mpya kwenye nyumba yako, kwenye eneo lako la kazi, kwa mme wako, kwa mke wako, kwa watoto. Iandiko danger. Hawatakiwi kuguswa na mtu awaye yoyote.
Amen. Amen.
Sio umelala unaamka vipi? Yaani ndoto za leo. Na nikwambie unapoota maana yake ndivyo ilivyo. Kuna ndoto ambazo ni 90% umetendewa hivyo. Nimeota yani nakimbizwa, mimi karuka kichaka kilikuwa kikubwa. Unaamka asubuhi unasikia kabisa umechoka na umechubuka, umefanyaje? Umekimbizwa. Hivi ni kwa nini hawa na sisi wasituogope? Kwa nini tunaye anayeshinda na mauti? Tunaye aliyetuokoa, tunaye aliyetuvusha, tunaye mpaka usitulie, utateseka bure.
Amen.
Maana watu wanakula we hauli, watu wanapata neema we hauna. Kwa nini wanahudumiwa? Nataka nikwambie kuna sehemu ambayo wewe unatakiwa uhudumiwe na ni haki yako wewe uhudumiwe. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufafanua kwamba maandiko yote haya yalivyoandikwa, asilimia kubwa ya maandiko imeandikwa kwa mafumbo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Imeandikwa kwa mafumbo makubwa tu. Ndio maana sehemu nyingine nasema Biblia inasema Yesu ni kondoo, sehemu nyingine inasema ni simba, sehemu nyingine inasema ni mwamba, sehemu nyingine ni jiwe, maji, mkate, vyote hivyo vimemtaja kwamba ni Kristo. Na kwa nini ukitaka kupata unaangalia sifa za maji, sifa za mkate, sifa za mwamba, sifa za nini na mengine mengi. Sasa msomaji alikuwa anasoma anasema wanafunzi walipozidi kuongezeka. Ndio maana nilianzia hapo kusema sifa za mwanafunzi. Mwanafunzi yukoje? Unavyoona katika mwili mwanafunzi yukoje? Mwanafunzi anawahi shuleni, akichelewa anamkuta mwalimu wa zamu amesimama. Anasimama. Sitasahau nilipochelewa shuleni nikamkuta mwalimu wa zamu amesimama, alafu ananipa adhabu ya kupanda mlingoti. Mlingoti, nguzo ya mlingoti iliyokuwa pale shule ni bomba kama hii hapa, alafu nimejipaka mamizi ya kutosha, miguu inateleza hivi. Kwa hiyo ananiambia nipande mpaka juu, wakati mimi miguu nimejipaka mafuta. Kwa hiyo ukifanya hivi mikono na miguu yote ukienda tu hapo inateleza. Na wakati unapanda si kwa anakuangalia, unapanda huku vinashuka. Kwa hiyo viboko vinaendelea kushuka, anakwambia panda. Nilifika sehemu nikakaa tu nikabaki namwangalia anachotaka anitendee tu yeye. Lakini mwanafunzi sifa zake ni nini? Ni kuwahi, ni kufanya kazi zake kwa ubora, ni kutaka kuwa mwaminifu, ni kutaka awe kipaumbele, ni kutaka awe hivyo, afaulu masomo, afanye nini. Ndivyo mwanafunzi hata katika roho ana wajibu huo. Sema amen. Piga makofi wote.
Amen.
Okay, soma. Wanafunzi wake walipozidi kuongezeka. Anza moja.
Hata Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa
Hata siku walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, Wayahudi wa Kiyunani,
Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane
wajane wao
wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
walisahau, ndio
Wale thenashara
wale tenashara
wakawaita
wakawaita
jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu
jamii ya wanafunzi, wakasema haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu
miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema,
walioshuhudiwa kuwa. Sikiliza, ndio nilitaka nipige msumari piga, alafu niende kipande cha pili cha maombi. Basi chagueni watu 7 waliofanyaje? Waliokuwa wema.
walioshuhudiwa kuwa wema,
Chagueni 7 walioshuhudiwa kuwa wema, yaani ambao kila mtu akimwona ndani yake anauona nini? Wema. Mwachague watu 7, lakini huku nyuma anasema hatupaswi kuliacha neno na kuacha kuhudumu madhabahuni. Sasa chagueni watu 7 wanaoshuhudiwa, yaani kila mtu akimwangalia anaona huyu ni mwema, walioshuhudiwa kuwa wema. Kesi kubwa inaanzia hapo.
wenye kujawa na roho
Namba 1 wawe wema, namba 2 wajawe na nini? Wawe na roho. Jamani, kila mtu anayo roho, sema amina. Lakini anasema wajawe na roho, maana yake wajawe na roho wa Mungu, wajawe na Roho Mtakatifu. Endelea.
na hekima,
Na hekima, wawe pia na hekima,
ili tuwaweke juu ya jambo hili,
ili tuwaweke juu ya jambo hili.
na sisi tutadumu katika kuomba
Sisi tutadumu kuwaombea na kulihudumia lile neno.
na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote.
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote.
Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani
Akachaguliwa Stefano. Sikiliza, mtu aliyejaa nini? Imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro,
na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro, ndiyo, na Nikanori na Timoni na Parmena
Nikanori na Timoni, Parmena,
na Nikolao
akawemo Nikolao mwongofu
mwongofu wa
na Antiokia.
Antiokia,
Endelea.
ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao.
Wakawaweka mbele ya mitume. Walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao.
Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika
Neno la Mungu likaenea, hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
Yerusalemu. Jamii kubwa ya wakuhani wakaitii ile imani.
Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Jamani, sisi tuna kazi ya kuwafanya hawa watu wote waitii imani.
Amen.
Ukijifunza hapo utaona kwamba wokovu sio kukaa tu kimburura mburura. Sema ni mtaalamu wa kuendesha bajaji, nikiendesha bajaji kinaeleweka. Anataja sifa zake. Haya, mwanaume anapokwenda kumchumbia binti anapeleka sera, ndio hizo sifa. Anaenda kujieleza, wewe binti, mdada mzuri, ukinichagua kwanza hutapata njaa. Yaani hata anasahau kwamba hela zinakosaga. Sasa mimi kwangu utakula mpaka utasasa, nayo hela mpaka naumwa. Hizo zote ni sera apate kufanyeje? Kukuandika. Na kuna watu hapo waliingia kwenye mitego ya sera. Sera.
Sema amina.
Amen.
Sasa akasema wakamchagua watu wenye sifa. Na hapa ndipo nataka niseme neno kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yetu sisi.
Amen.
Tuna wajibu wa kuwataka watu wakombolewe. Tuna wajibu wa kuwataka watu wamuone Mungu. Tuna wajibu wa kutoka watu kwenye vifungo, minyororo. Na kwa nini Mungu alitupa neema sisi ya kutangulia? Alikuja kutufundisha ili tupate neema ya kuwafundisha walioko nyuma yetu. Tuwaongoze, tuwajulishe, tuwafahamishe. Anasema hawa watu walikuwa wamejaa sifa. Sifa. Malizia msomaji. Nataka uende uketi.
Mstari wa sura ya 6 mstari wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo
Stefano akijaa, sikiliza, akijaa neema na uwezo,
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi
Lakini watu wa makanisa, watu wa sinagogi maana yake ni watu wa makanisa, watu wa dini,
lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia
lililoitwa sinagogi la Mahuru na Wakirene mawili na Waiskanderia watatu,
na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Wakilikia pia matano, wakaenda kukaa kikao na Stefano, lakini
Wakajadiliana Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima
hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema.
na huyo Roho aliyesema naye. Hata
Hata
wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu.
watu waliosema ya kumtukana Musa na Mungu. Yeah.
Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi, wakamwendea, wakamkamata, wakampeleka mbele ya baraza, wakisimamisha mashahidi wa uongo waliosema, mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa
Wakamkamata mbele ya baraza, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, na haachi kusema, sikiliza, haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati, maana tumemsikia akisema kwamba Yesu Nazareti huyu atakuja kuharibu mahali hapa na kubadili, jamani, kanuni na taratibu tunafanya nazo ibada.
patakatifu na juu ya Torati, maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa na kuzibadili desturi zilizopewa na Musa.
Na Musa,
Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao, wakamuona uso wake kuwa kama uso wa malaika.
watu wote walioketi wakakaza macho. Wakaona, walipokazia macho wakaona uso ni kama wa malaika. Uso wa nani? Wa Stefano. Leo unataka usali tu kikawaida, hutaki hata mtu akuseme vibaya, hutaki hata mtu akuguse. Kuna watumishi mpaka leo akisema, akisikia tu mtu amemsema sema mimi nitaacha. Si wananiongea, mimi naacha. Mwimbaji anaimba, wakisikia wewe unaimbaje unaimba vibaya sana. Unasikia kabisa mimi nitaacha. Si unasikia alivyokuwa anaongea? Mimi naacha, waimbe wenyewe. Akiambiwa wewe unaimbaje hivyo bwana? Unaona anavyonijibu? Si unasikia? Anachotaka awe anaambiwa tu, wewe sauti yako ni ya malaika. Yaani wewe unaimba vizuri. Yaani wewe Mungu amekujalia sauti. Yaani atakiimba hivi, Yesu wangu wa uzima wa milele. Wamwambie tu wewe sauti yako ni nzuri. Au usimwambie umeimbaje sasa? Si unasikia? Nitaacha. Akicheza style akacheza hivi. Mwambie unachezaje hivyo? Taacha. Mimi nitaacha. Akisoro hivi. Unasoroje hivyo wewe usore vizuri. Si unaona hiyo ni kosoa kosoa. Naacha.
Amen.
Ukiwa umeishika kweli, mimi leo nimegundua kitu. Kumbe ukiona watu wamekunyamazia jua umepoa. Lakini ukiona watu wanakuandama Umepamba moto, umewaka moto.
Amen.
Sema
Amen.
acha waseme huyo yeye hela yake ni ya wizi, ni mchawi, ni nini na nini na nini, yote hayo wayalete. Ukisikia hivyo jua umekaa kwenye nafasi yako sawa sawa. Lakini ukiona kumenyamaza, maana yake na wewe umepoa. Ukiona kimya, lakini sifa ya kwanza, na hii lazima uelewe, hautakiwi kulegeza ile kweli. Iseme kweli ili walioandikiwa kushinda washinde. Maana wako watu ambao Bwana amewaandikia kushinda, ila ukiona pamepoa, kumenyamaza kimya, jua vita na wewe umepoa. Hakuna mtu anayepigwa asilie, hakuna mtu anayeumia asiseme. Ukisikia watu wanalalamika sana, kuna mahali umewabana. Lakini ukiona ni shwari, jua umekosa. Sema amina. Waswahili wanasema ukirusha jiwe gizani ukasikia, jua umempata. Lakini ukisikia kimya, jua jiwe lako limeenda hewa. Ukiona watu wanasema huyu maombi yake yanatokea anatusumbua, jua kuna mahali umewabana sawa sawa. Ukilegeza umeisha. Kaza hapo hapo. Tena ukisikia unazungumza hivyo ndio unawaambia asanteni. Unaingia tena ndani unasema Bwana mara mbili ya jana. Ongeza kipimo. Kwa nini? Ukiwa mtoto mwema kwake anakusikia. Biblia inasema hata kama hujaomba yeye amekuja kujibu. Ukiona kimya, siku moja nikasema ukiona hata walevi na wachawi wanakusifia wokovu wako feki. Ukiona mchawi, mlevi, watu wa ovyo wanasifia, hata mlevi anasema unajua katika huu mtaa wewe ndio umeokoka. Watu wote wanajiuliza sana nani ameokoka. Wakiangalia kusema umesimama kwenye wokovu sawa sawa. Huo ni feki.
Amen.
Huo wokovu kaupime kwenye mizani upya. Lakini ukisikia unasema huyu anajifanya ameokoka, hiyo neno tu anajifanya ameokoka, sema yes. Maana sio ninyi mnaweza mkatambua wokovu wangu, yuko aliye juu ndiye anapima wokovu wangu kwa vipimo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ukiimba unajisifu mwenyewe, sema mimi naimba vizuri. Hapana. Acha walio kinyume na wewe waseme unajifanya naimba vizuri wewe, kumbe hamna kitu. Jua umepima kipimo sawa sawa. Hebu rudia hapo mwisho ulipo mwisho tu.
Nitarudia sura ile ya 6 mstari wa 14. Maana tumemsikia akisema kwamba
Maana tumemsikia. Sikiliza, anzia pale uliposema shutuma za uongo. Walienda kwa wakuu wa dini wakatengeneza kesi. Yaani si tupendwe na mtaa mzima huu, walisema hii kanisa wote, hili neno lije kwako.
naam ni
Hakuna atakayeweza kushindana na hekima iliyoko kwako.
Amen.
Pokea wewe uliyesema amina.
Amen.
Pokea wewe uliyesema amina.
Amen.
Narudia, hayupo anayeweza kushindana na
Amen.
hekima iliyokuwa kwake Stefano. Walishindwa hata wakiwa 100 hawataweza. Hivi unaamini hivyo? Hekima inatuliza ghasia. Hekima inamaliza mambo mazito. Ukimwona mtu ana paniki, hasira za kawaida za ajabu ajabu zinatokea. Kuna sehemu Biblia inasema hasira za Mungu zikawaka. Iko hasira ya Mungu ikija ndani yako inakuja na matokeo.
Amen.
Ila usiwake na hasira ya kibinadamu. Hasira ya kibinadamu ukajikuta umehama katika ujasiri wako, umeingia kimwili. Umesikia mtu anakuambia amesema eti wewe, yani wewe ni bure ovyo kabisa, kichwa chako kwanza ni panzi tu, hamna kitu. Amesemaje? Mimi. Yaani unaanza kulia hata kabla hujaenda. Alafu unaenda unasema nimesikia.
Niongea. Rudia. Rudia. Hasira ya kibinadamu. Iko hekima inayoweza kutuliza. Hekima ni sawa na nguvu isiyopimika. Hekima ina uwezo wa kuzimisha mishale. Hekima inatuliza hasira za watu. Hekima inasuluhisha. Hekima inamaliza.
Amen.
Hekima inashangaza.
Amen.
Hekima, yani hekima ni msaada na hekima inamfaa mwenye nayo.
Amen.
Kuna mambo ukiyafanya wenyewe wanakuona ni wajinga, ila wewe kwako unajiona umeshinda mambo.
Amen.
Hekima. Hekima. Hawakuweza kushindana na hiyo hekima iliyokuwa kwa nani? Kwa Stefano. Na walipoona wameshindwa kikazaliwa kitu. Yaani wewe nikwambie, wakishashindwa hawaachi kutengeneza vitu.
Lakini
Huyo hamna, anatumia nguvu za giza, sio maombi. Wameshindwa. Huyo amemteka mke wake, wameshindwa. Huyu amemtengenezea mume wake, ndio unaona mume wake yuko hivyo, amemlisha vitu, wameshindwa. Kumbe ni hekima tu ulionayo. Mwenye hekima pia kwenye biashara, ile biashara inaenda. Wala hahitaji mailizi, wala hahitaji kuchukua vitu kama unamwaga hivi. Unazunguka unafanya hivi. Unakiwangia chakula huko uchi. Kuna watu mimi nilishuhudiwa na roho na nikaonyeshwa kabisa kuna mtu anapika mamalishe mahali fulani, sitaki kuwataja. Akishakipika kile chakula na kiwangia. Anavua kwa sababu anaanza kufanya. Sefuria, mzigo wa sefuria wali imekaa hivi. Yuko uchi. Maajabu ni sio mwembamba yule mama, ni mnene. Kwa kiwangia chakula. Akikiweka wali sio kupangana. Nipe na mimi. Leta, weka na nyama na supu ya maharage. Kumbe imevutwa. Lakini ukiwa na hekima una uwezo wa kufanya vitu vikashangaza watu. Anakuja amepaniki, wewe unamtuliza kwa hekima ulionayo.
Amen.
Hebu chukua mtaji wa hekima katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini nasema waka anakwambia amekuja kufanya kwenye biashara yangu hekima. Na ukiwashinda kwenye hekima wanatengeneza vitu vingine. Wachawi hawawezi kwa mtu aliye na hekima, maana hekima inatengeneza uwepo wa Mungu. Sikiliza maneno haya. Anza tena.
Nitasoma 6, Matendo ya Mitume 6 mstari wa 10.
15.
Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye.
Sikiliza, hekima na huyo roho.
Aliyesema naye.
Maana ukishakuwa na hekima, roho na Mungu anakaa hapo hapo. Mungu akusaidie na wewe upokee. Mimi najua kanisani kuna watu wamebeba hiyo kitu, wanayo hekima na roho wanaye kabisa.
Amen.
Ila kuna wengine hawana. Hana hekima wala hana roho wa Mungu. Kanisani anahudhuria kila siku. Hana hekima hata mwenye hekima haropoki ropoki. Anatulia, neno lake analipima, linakaa kwenye muuzani. Akiliachia linaenda kwenye hekima. Wengine wamekaa karibia na jiko kabisa la maombi, lakini hawana hekima. Hana hata neno. Watu wazake. Hekima. Hana hekima hata. Mwenye Bwana anasema usiwe na haraka kunena. Mwenye hekima anakuwa hana haraka ya kunena. Nikisimama hapa naanza kuona kanisa inaanza kushuka sasa, naanza kunywea.
Amen.
Na mimi ndo nakuja hivyo hivyo, nakandamiza. Wewe nywea, tunakukuta huko huko nywea.
Lakini ili uwe na watoto, kila mzazi anapenda awe na watoto ajivunie. Yaani hata akienda mjini ukisikia